Karibu sana ndugu msikilizaji katika mazungumzo yetu ya kila siku tunayokuwa tunakuletea katika mwendelezo au mfululizo wa vipindi vyetu mbalimbali. Na leo katika mazungumzo haya utakuwa na mimi mzungumzaji wako, mimi Mwalimu Lucas Selemani Maguha. Mimi ni mtunzi wa vitabu, mtunzi wa makala mbalimbali na mwandishi pia wa vitabu. Nimeandika vitabu mbalimbali. Kwa mawasiliano zaidi fata mawasiliano ambayo yanapita hapo kwenye skrini yako ili uweze kupata vitabu mbalimbali ambavyo nimeviandika. Ni vitabu vingi, kwa hiyo ukivihitaji basi tuwasiliane kwa mawasiliano yaliyopo hapa. Na moja kwa moja katika mwendelezo wa vipindi vyetu leo tutakuletea tena mazungumzo ambayo yatakuwa yanahusu mada itakayotajwa hivi punde. Na tafadhali endelea kulike, kucomment na kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali kutoka kwenye uzalishaji wetu wa vipindi hivi tunavyokuletea. Na leo basi nipende kukufahamisha tutakuwa tunajadili hoja nzito, na kama kawaida yetu hatutakuangusha, na ili kupata mrejesho basi tunaomba uwe unatuandikia maoni hapo chini. Tunapokea maoni yako na kuyafanyia kazi, na mada yoyote ile utakayopendekeza izungumzwe basi tutakuletea. Tuandikie kwenye nafasi ya maoni hapo chini ya video yako au sehemu ya uwanja wa maoni ili tuweze kukuletea kama unavyopendekeza. Habari, karibu tena katika mazungumzo yetu ya kila siku ambayo tunakuwa tunakuletea na mijadala mbalimbali ambayo tunakuwa tunazungumza pamoja hapa kuelimishana, kuwekana sawa na kujulishana vile vitu ambavyo wakati mwingine huwezi ukavisikia sehemu nyingine. Leo nitaongea kuhusu kwa nini mazingira yako yanakuwa na athari kubwa kwenye ukuaji wako au maendeleo yako ya kiuchumi. Mazingira tunayoishi mara nyingi yanachangia sana maendeleo yetu au maendeleo ya jamii zetu na sisi wenyewe kiujumla. Mazingira tunayoishi yana maana kubwa sana, na ndio maana huwa tunasisitiza watu wawe na exposure ya maisha, watembee ili wajifunze kuona watu wengine wanaishije. Usije ukaona leo hii dunia mataifa baadhi yamestaarabika sana, ni kwa sababu watu waliamua kutembea, waliamua kuenda sehemu mbalimbali kwenda kujifunza. Ukisoma story ya Mansa Kankan Musa, alikuwa ni mfalme wa dola ya Mali ambaye aliamua kutoka Mali na kwenda kuhiji Meka, akisafiri safari ndefu sana na umbali mrefu. Baada ya kurudi kutoka kula akaja akajenga chuo Timbuktu. Wale wanahistoria wanafahamu kwamba ndo kilikuwa chuo cha kwanza kujengwa barani ya Afrika. Kwa hiyo ni kwa nini huyo bwana alikuja akajenga hicho chuo? Ni kwa sababu alitembea akaona watu wengine wanaishije. Kwa hiyo moja kwa moja mazingira yako unayoishi yanakuathiri wewe kwa kiasi kikubwa sana. Ni kwa sababu tu unakuwa ufahamu kwa wakati husika, lakini kiuhalisia mazingira ndo yanayomfanya mwanadamu aishi tofauti. Kuna watu kwa mfano wamepanga nyumba za uswahilini, unaona wanaishi maisha fulani ya tofauti. Nadhani wengi tunafahamu maisha ya uswahilini yalivyo. Sihitaji kuyaelezea sana kwa sababu watu wengi ndo maisha tunayoishi. Lakini kuna wale watu ambao wanakuwa wamepanga maisha ya afadhali au maisha ya kati, na wao wana maisha yao wanayoishi. Lakini kuna wale watu wenye vipato vya juu zaidi, na wenyewe wanakuwa na maisha yao na hawajichanganyi. Yaani watu wao wanaishi kwa matabaka ya namna hiyo. Na kuna watu pia huwa wanaishi sasa tabaka la juu, wanakuwa na maisha yao kabisa ambao ni tofauti kabisa na maisha ya sisi waomba Mungu, kwa sababu ni mazingira. Wale watu ambao wanakuwa wanaishi maisha ya tofauti kabisa ni watu ambao wanakuwa wana exposure kubwa ya maisha, wanakuwa wametembea, wamejionea vitu vingi, wame explore vitu vingi, kwa hiyo wanakuwa wana ufahamu wa vitu vingi vya ziada kuliko hawa watu wa kawaida, kwa sababu watu wa chini shida yao kubwa pia inakuwa ni elimu. Wanakuwa na elimu ambayo inakuwa ni duni kidogo au duni sana, au wengine hawakupata kabisa elimu, kwamba wanaishi tu maisha ya jua limeamka, jua limezama, siku zinaendelea. Kwa hiyo unakuta Hawa watu hata mijadala yao wanayojadili inakuwa ni vitu vyepesi, wanapenda kujadili vitu vyepesi sana ambavyo ukiwakuta wanajadili wakati mwingine unasikitika kwamba hawa nao ni binadamu wanaishi kwenye hii sayari tunayoishi sisi au namna gani. Kwa hiyo turudi kwenye mada. Na niliwahi, natoa mfano mmoja hapa, niliwahi kuishi nyumba moja ya kupanga. Ile nyumba ilikuwa ina makatazo mengi sana. Yani yule mwenye nyumba alikuwa akiamka tu anajisikia anafanya kitu kinakuwa sheria. Yani ndo nikagundua kwamba humu duniani tutembee, tutakutana na watu wengi. Yule mwenye nyumba kwanza nilipofika nilipewa orodha ya masharti mengi sana, mengine mpaka nikawa nayasahau. Kwanza akaniambia sitakiwi kutumia jiko la umeme, sitakiwi kutumia pasi, sitakiwi kutumia sijui vitu kibao, yani vikawa ni makatazo. Sijui ukitaka ukiwa unatumia friji sijui uombe ruhusa, utoe taarifa, sijui bei ya umeme itakuwa tofauti. Kwa mambo kibao, yani nililetewa orodha ya masharti mengi na yale masharti yakawa yanaenda yanaongezeka siku hadi siku. Unaona? Kwa nikaja nikakaa, kwa sababu haya maisha mimi niliyoyakuta kwenye hiyo nyumba sikuwahi kuyaishi hapo kabla. Kwa nikawa najiuliza maswali mengi sana, hawa watu wanawezaje kuishi maisha ya hivi? Kwa nikawa na buy time tu kwamba muda ufike, baadaye niondoke zangu nikaendelee na maisha sehemu nyingine. Lakini nikajifunza funzo moja. Imagine kuna watu wanaishi haya maisha, lakini wakati mwingine ni kwa sababu ya kukosa kipato, kwamba mtu anakukataza usitumie sijui pasi, usitumie jiko la umeme, anasema mara usiweke carpet kwenye nyumba yake. Masharti mengi mengi chungu nzima ambayo hayana hata maana. Kwa nikagundua hawa ni watu tu ambao hawajastaarabika. Kwa hiyo unakuta zile tabia zao wanashindwa wanaona ni kama wanaishi sahihi, lakini kiuhalisia hawaishi sahihi. Kwa hiyo unapokuwa mazingira kama haya ni lazima tu utadumaa kwa sababu huwezi ukanunua vitu vya maana, huwezi ukanunua vitu ambavyo ni vizuri kwa sababu tu umewekewa masharti na mjinga mmoja. Unaona? Kwa hiyo angalia sana mazingira unayoishi, huwa yana athari kubwa kwenye maisha yako, huwa yanachangia kwa kiasi kikubwa sana maendeleo yako. Usipoangalia mazingira ya kuishi itakuletea changamoto. Pata picha, nadhani wote tunatembea, tunasafiri na magari. Tukiwa tunasafiri unapita labda sehemu moja unakuta ni nje ya mji kabisa, yani ni sehemu ambayo imejitenga. Unakuta kuna watu wanaishi maisha fulani hivi ya hatari hatari tu, yani maisha ambayo ni ya hawaelewi hata kwa nini wanaishi, unaona. Lakini wakati mwingine ni kumshukuru Mungu, basi wewe labda unakuwa unaishi maisha ambayo ni angalau yana au afadhali, kwa ni kushukuru Mungu. Kwa hawa watu moja kwa moja, pata picha, unazaliwa katika mazingira yale, maana yake unakuwa ni mtu ambaye tayari ndoto yako imekufa. Yaani ile ukizaliwa tu ndoto yako inakufa, kwa sababu ni mazingira ambayo huwezi ukapiga hatua yoyote, kwa sababu tayari ni mazingira ambayo yanakulimit wewe kuachieve vile vitu ambavyo unavihitaji kwenye maisha yako, kwa sababu hata mentality au mindset huwa inaharibiwa na mazingira. Unaona, mtu ambaye anakaa kwenye mashamba mashamba vijijini huko hawezi akawa na mentality sawa na mtu ambaye anaishi mjini, kazaliwa labda Ubungo, amekulia Ubungo. Hawezi wakawa sawa hata siku moja. Hata ndoto wanazofikiria zinakuwa tofauti kabisa, kwa sababu bila kupata elimu nzuri na kupata, kwa sababu lazima mtu anapofikiria anajenga picha kichwani mwake, na ile picha lazima uijenge katika uhalisia. Sasa kama ukusoma labda huko mnapoishi hata TV hamna, simu hazishiki, unaona ni ngumu sana wewe kuja kuwaza vitu katika uhalisia. Na ndio maana kuna watu ukiwauliza ndoto yako ni nini, anakwambia ndoto yangu mimi nataka niwe mamalishe, niwe na mgahawa, niwe nauza chakula cha 15,000 kwa siku. Hatumdharau, lakini ni ndoto ambayo ni ndogo sana. Unaona, mtu anawaza kuwa na mgahawa wa kuuza shilingi 15,000 kwa siku. Yaani yeye anaona 15,000 ni pesa nyingi. Kwa hiyo hatumlaumu sana, kwa sababu pia amekosa exposure, amekosa elimu.
Unaona, mentality au mindset yake imeshaharibiwa, yani fikra zile anazofikiria yeye ni fikra tofauti kabisa na uhalisia ambao unakuwepo kwenye maisha ya kawaida. Na ndio maana tuna emphasize watu wajifunze na wajitahidi kuwa wanapata maarifa mara kwa mara, kwa sababu kupata maarifa kunaondoa ushamba na ulimbukeni ambao unakuwa hauna maana yoyote. Ni kama huyu mama mwenye nyumba niliyeenda kupanga kwake, niligundua kitu kimoja ambacho anakosa ni ushamba. Yaani ni mtu ambaye nadhani katika maisha yake hakuwahi kufikiria kwamba siku moja atakuja kuwa na wapangaji. Kwa hiyo akaja akapata wapangaji, akawa anajiona sasa ni bwana mkubwa. Kwa hiyo kila analosema kwake ni sheria, ni amri, bila kuangalia kwamba linaathiri vipi watu wengine. Na ile nyumba ndo ilikuwa ni nyumba ambayo inaongoza watu kuhama, kwa sababu mtu anafika pale akikutana na yale mazingira anashtuka, anasema nimekosea njia, ni anakimbia. Unaona? Kwa hiyo tunasisitiza sana uangalie mazingira unayoishi, kwa sababu yana athari kubwa au yana athari chanya au hasi kwenye maisha yako. Unaweza ukawa unaishi tu maeneo unaona unachukulia poa tu, unaishi unazungukwa na watu wa ovyo ovyo, unazungukwa na watu wa ajabu. Wale watu wanakubadilisha fikra zako, jinsi ya kuwaza. Ni kwa sababu ndo watu unaokutana nao, unapiga nao story, mnaongea, mnabadilishana mawazo. Huo ndo watu ambao wataathiri kwa kiasi kikubwa akili yako, ukichangia kabisa na kwamba sisi huwa wavivu wa kusoma, tujifunzi. Unaona, tunafanya kazi zingine ambazo hazitupi muda wa kutafakari au kufikiria. Kwa unajikuta tu taratibu anakubadilisha, taratibu anakubadilisha, baadaye unajikuta hata kwenye matatizo makubwa. Kwani kuna watu wangapi walihamia sehemu hawapendi kukopa au sio wakopaji wa madeni haya ya mtaani, lakini wakajikuta tu ni wakopaji wazuri na ndo wanasumbua mitaani huko, wanaleta vurugu. Ni kwa sababu walienda kwenye hayo mazingira, yale mazingira yakawabadilisha. Mazingira huwa yana tabia ya kumbadilisha mtu kama yeye atashindwa kuyabadilisha yale mazingira. Kwa hiyo tujifunze sana kuwa tunachagua sehemu za kuishi, kwa sababu hata malezi kwa kiasi kikubwa huwa yanaathirika kwa kiasi kikubwa na mazingira. Watoto wanapokuwa wanakuwa wanajifunza vitu vingi kwa kuangalia au kwa kuona. Unaona, mtoto anakulia mazingira ambayo anaona watu wanapigana, wanamwagiana pombe, wanafanya birthday kila baada ya siku 2. Unaona, wanafanya vitu vingi ambavyo vinakuwa vina tija. Kwa hiyo yule mtoto anaathirika kiakili. Ndio maana watoto wengi wanaosoma, wanaoishi mitaa ya uswahili uswahili, akili zao na zinakuwa ziko sawa kabisa na wale watoto wengine wale ambao wanakuwa wanabebwa kwenye mabasi ya njano. Kwa hiyo yote kwa yote hatuwezi tukalaumu au tukamlaumu mtu yoyote, lakini cha msingi kabisa jamii yoyote ile inakuwa kwa watu kuchukua hatua na kuangalia ni namna gani wanaweza wakaisaidia jamii yao. Kwa hiyo unapojikuta kwenye mazingira kama haya, jitahidi, jitafakari, angalia na wewe ili kizazi chako au watoto wako wasije wakawa subjected kwenye yale mazingira au wakakulia katika yale mazingira ambayo yanakuwa ni mazingira hatarishi. Kwa hiyo moja kwa moja uelewe kabisa kwamba hivi vitu vina athari kubwa kwenye maisha, vina athari ambazo huwa hazifutiki. Unajua, wakati mwingine mtu unaweza ukawa unachukulia tu rahisi, lakini kuna vitu vikisha kuingia kichwani huwa havifutiki. Ni kama dini. Dini kumbadilisha mtu ni ngumu. Hata anaposema amebadilisha dini huwa yuko mara mbili mbili, anakuwa ndumila kuwili, mguu mmoja upo huku, mmoja upo huku. Ni kwa sababu ni kitu ambacho alipandikizwa tangu mtoto, sio rahisi eti akaja akakibadilisha tu ghafla. Au ushabiki wa timu za mpira ni kitu ambacho mtoto huwa habadilishi, na unakuta vitu karibu almost vyote ni vitu vya kurithi na vinarithiwa kupitia mazingira tunayokuwa tunaishi. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kuishi kwenye mazingira ambayo ni relevant, mazingira ambayo yanatuletea picha halisi ya kwamba sisi tunataka nini. Ni lazima uchague mazingira. Huwezi ukawa unaenda tu kuishi sehemu zozote tu, unaamka tu asubuhi unaenda kuishi sijui wapi, unaenda kuishi wapi. Ni lazima na uwe na machaguo sahihi. Ni lazima ukaishi nyumba ambayo mtoto wako labda kama unaye anaweza akakua vizuri hayo maeneo, anaweza akapata ulinzi, kwa sababu watoto wanapata pia mashambulizi au child abuse, wanabakwa, wanalawitiwa, vitu kama hivyo. Ni kwa sababu tu ya Mazingira ambayo tunakuwa tunaishi. Kwa hiyo tunakuwa na mazingira, tunaishi mazingira ambayo ni hatarishi, yanaleta changamoto kubwa, na baadaye sisi wenyewe kama watu binafsi yanakuja yanatuathiri, yanaathiri maisha yetu, yanaathiri ndoto zetu. Tunajikuta tu na sisi tumekuwa na ndoto labda ya kuuza labda pilipili au kuuza nini, ni kwa sababu tu tuliishi kwenye yale maisha afu tukazoea, tukajikuta tumeingia humo, tumeshindwa kutoka. Kwa hiyo ni hoja yangu ya leo niliyokuwa nikijadili kuhusu ni namna gani mazingira yanaathiri maisha yako na ni namna gani uchukue hatua, kwa sababu tunazungumza na tunajadili namna gani jinsi ya kufanya, hatuishii tu kusema, kwa sababu kusema haisaidii. Kwa hiyo niishie hapa kwa leo, mpaka siku nyingine tutakapokutana katika hoja nyingine tutakayokuwa tunajadili, na nikutakie siku njema na kazi njema.